Imani, nguvu ya
Ni kweli nilikuwa nimeacha maagizo kwamba ukija unione na mazungumzo na wewe. Nafurahi sasa hivi umefika, ni vizuri umefika na hujaenda kanisani leo.
Kanisani mbona nilienda, ila kuna rafiki yangu aliniomba nimsindikize mahali, nimempeleka ndo nimerudi muda si mrefu.
Kanisani hujaenda. Kitu ambacho nataka kukushauri uzingatie sana ibada. Ibada ndio itakao kutoa hapo ulipo na kufika mahali pazuri kabisa. Kuna maneno machache nataka nikueleze, nikusomee katika Zaburi ya 15 mistari miwili tu. Naomba uyasikize kwa umakini sana.
The Bible.
Ni mtu atendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakutenda mwenzio mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Je, umesikia hayo?
Nimesikia baba.
Mwanangu, yashike vizuri kabisa. Hayo ni maneno mazuri na kila mara ujishike ndani ya kanisa.
Sawa.
Karibu sana.
Kwa hiyo baba ndo natoka?
Nitatoka muda mfupi ujao, maana mama yako amenipigia simu niende nikamchukue. Muda mfupi ujao tu ndio nitatoka niende.
Ah, mimi niko ndani.
Haya, asante.
Asante Baba kwa asubuhi ya leo. Najikabidhi mbele zako Mungu Baba. Nasema asante kwa kila hatua unanipitisha. Umenipitisha kwenye mazingira magumu hadi sasa nimefika kwenye nyumba hii. Nakushukuru sana Mungu wangu. Naomba unifungulie maono kwa safari yangu. Kule niendako, nifanyalo na kila jambo nilifanyalo liwe jema kwako. Kwa jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini.
Amen. Amen. Habari za asubuhi Kobelo.
Safi.
Ah, bwana. Ah, tunaona Mungu ameleta baraka kweli hapa.
Acha tu.
Sasa nitakukabidhi dawa mbili. Hii hapa utaipaka kwa kitanda chake na sebuleni anapoketi, na ikiwezekana zaidi upake kile ambacho anakitumia sana kuchezea.
Asante.
Hii hapa nayo utaenda kumnyosha huko hospitalini, na uhakikishe hakuna ambaye amekuona.
Na nikisahau masaa?
Inakula kwako.
Asante baba.
Kikubwa sina cha kuzungumza mbele za Mungu pale aliponitoa mpaka hapa nilipofika. Nadhani unajua fika mazingira yetu tulipokuwa tukiishi nyumbani kwetu kule na mpaka hapa. Lakini pia namshukuru sana Mchungaji Amani kwa hiki alichonitendea. Natumai hakuna wa kumlipa zaidi ya Mungu pekee ndo atamlipa neema yake. Sikutegemea kabisa kwamba siku moja nitaishi kwenye nyumba nzuri kama hii na nyumba ya kifahari kama hii.
Usijali, usijali Kobelo. Mimi wewe ni kama ndugu kwangu. Alafu sitoshe wewe tumekaa wewe kule nje. Eh bwana. Kwa hiyo yaani wewe usitie shaka. Yaani hapa nyumbani kabisa jihisi huru eh. Naweza tembea kila mahali, fanya chochote unachokitaka. Yaani hapa ni nyumbani. Eh? Sasa iko hivi. Swala la muhimu hapa mimi nimekuja kuchukua wewe, tuweze kuchukua fanya nini? Tukachukue breakfast.
Basa baba yuko chini.
Ah, iko kule chini.
Kikweli sina cha kumwambia. Yaani sina cha kuongea juu yake. Kikubwa namkabidhi tu Mungu aweze kumlinda, aweze kumbariki kwa kila hatua yake. Namshukuru sana kule nilikotoka mpaka hapa nilipofika. Pia nikushukuru rafiki yangu.
Kobelo, nikwambie kitu. Wewe rafiki yangu ndugu yangu. Sikwambie wewe rafiki yangu tena ndugu yangu. Yaani wewe usijali. Yaani alafu nikwambie tena hapa kuwa huru. Kuwa huru kabisa, usiogope. Hapa nyumbani kwako pia.
Sawa, basi sawa, kwanza.
Usitie shaka. Tuweze tukakunywa chai Au si?
Kwenjo, kuna kaka mmoja pale kanisani anayeimba kwaya, amenituma zaidi ya mara tatu hivi.
Kutuma kwangu?
Ndiyo,
Anakutuma nini?
anataka kutoa posa kwenu.
We, hapana. Mimi siko tayari kwa sasa. Mimi saa hizi nataka kuinua kipaji changu ya kuimba. Mimi niko na mambo mengi saa hizi ya kufanya. Nataka kuinua miradi zangu mingi. So ikifika mambo sijui ya kuposa, mimi siko tayari kwa hilo.
Halafu wakati ninakuja hapa kwenu hivyo, kuna kaka mmoja nimemwona hapo chini, sijui ni kaka yako.
Anakaa vipi?
Mfupi, si mweupe si mweusi, hapo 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 katikati.
Oh, Kombelo. Sijui Kombelo, sijui Kombelo. Nasikia aitwa Kombelo, lakini nimempatia jina. Nimemwambia sijui aitwe Chris ama Christopher. Sasa sijui kama amekubali. Mimi nitakuwa namuita Chris. Akitikia, haya, asipoitikia, tajua mwenyewe huko.
Tena hilo jina linamfaa. Nilivyomuona anakaa ameshika dini pia yeye
kabisa.
Nasema mzuri anaweza kukuoa.
Huyo Kombelo. Haya bwana.
Nguvu ya imani, nguvu ya imani, ukiwa nayo utapokea, utatendewa makubwa yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu.
Lulu,
Abe,
njoo mwanangu.
Ah.
Ujambo mwanangu?
Ya.
Naendeleaje?
Vizuri.
Mama yuko wapi?
Hospitali.
Ah. Hujaniuliza hata Flora anaendeleaje, lakini atakuja. Atakuja na mama, sawa?
Haya.
Naomba uniletee maji ya kunywa.
Karibuni sana. Karibu sana. Habari za asubuhi. Mmeamkaje? Ndio. Karibuni sana. Mwanangu Fred, mmeamka salama? Karibuni sana kwa chai. Naona dada yenu ameandaa chai tayari. Basi tuombe kabla ya kupata kifungua kinywa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umetulinda na kutuamsha salama. Asante kwa ajili ya wakati huu tunapokwenda kupata kifungua kinywa hiki. E Bwana, naomba ukibariki na ukitakase, kitupe nguvu na afya katika miili yetu, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Karibuni sana.
Baba, utatumia chai ya maziwa au kahawa?
Nitakunywa chai ya maziwa mwalimu. Asante sana.
Asante sana.
Nzuri za kwako dada.
Haya, saa hizi mbona uko hapa ndugu? Haya, kulikoni hujaenda kanisani? Mchungaji ananipigia simu, najua umeenda kanisani. Ulienda wapi?
Mwambie niko na mambo yangu nashughulikia.
Mambo gani tena?
Namshughulikia mwanangu.
Sawa, namshughulikia mwanao, lakini kwenye ibada ulitakiwa uwepo.
Ndio maana nakwambia namshughulikia mwanangu, mimi sipendi ile hali anayopitia.
Maombi tunafanya sana, ila mdogo wangu ibada ni muhimu. We haya.
Dada, nimerudi. Vipi lakini?
Bado sijajisikia vizuri. Haya, sasa huko.
Uko tokako kwema? Sijui wewe.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwanza nipe pole.
Pole.
Asante. Dada, nimekwenda ulikoniagiza kwenda kwa mganga, nimefika kwa mganga. Bahati nzuri nikamkuta mganga.
Umefanikiwa lakini?
Nimefanikiwa kufika kwa mganga. Nikampa vile alivyokuwa anataka, alivyotuagiza. Zile kucha, nywele, nguo ya ndani na mambo yale mengine. Mganga lakini kaangalia, kaangalia, kachunguza, kaangalia. Yani amechunguza kila aina ya anavyojua yeye. Lakini mama, dada yangu hawezi kufanya chochote.
Lakini si amemuona?
Amemuona ndio, nyota imekuja. Lakini ile nyota ni kali mno, nyota ya kijana ni kali. Yaani hakuna mganga anaweza kufanya chochote level ya kwake yeye mganga. Hakuna.
Sasa na hela yote hiyo tuliyompa, ina maana anarudisha hiyo hela au vipi?
Dada, kiendacho kwa mganga kinarudi. Sikia, lakini alichonifurahisha kuna dawa amenipa. Akaniambia tumuite kijana. Akija tumuweke kwenye chakula. Akisha kula atakata moto, atazimia. Akizimia, akizinduka, memory imefuta.
We.
Ala. Hakuna. Ni kwamba tutapeleka vitu tunavyotaka.
Yaani angejua kwanza hiki kilinge ndio kilichomkuza, alafu leo anatuwekea mambo ya Biblia.
Dawa hiyo.
Amini bado hayupo, amini atakutendea, usilie, endelea kuamini, usife moyo, endelea kuamini.
Hiyo ndio mwana ukome. Ala.
Kwa hiyo sasa mimi ndio naimwekea au wewe ulienda?
Wewe mama mtu ndio unayemwekea. Maana si ndio baba yake? Anajifanya kwamba anaweza kuonania, anaweza kuamba ngoma kwa chapati. Hajui kwamba kilinge hiki Ndicho kilichomkuza. Kila ukijaribu Biblia, Biblia, funua maandiko.
Watu waliokoka ni wangapi? Wako tu, yani wapo tu, yanajiona eti, yanajiona eti kwamba yeye Biblia, Biblia.
Wana maisha gani? Kila kukicha dada, fellowship, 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 sijui Bible inamhusu nini wakati kilinge ndicho kilichomleta baba yake kile nyumba aliyojenga fikiri kwa ajili ya Biblia.
Wengine Bible sijui nini. Nakwambia hii ndio itakuwa habari yake imeishia hapa.
Ndio maana ameniambia kwamba hii ndio inaitwa mwanaukome. Akija akisha kwa heri anakata moto.
Wewe.
Akikata moto akizindua akifanya memory haipo ya masuala ya Biblia yameshakata.
Yaani nashukuru, sijui huyu mganga tutampa nini? Sijui tutampa kitu gani.
Kwa hiyo itabidi nitamtafuta kwenye simu.
Eti sawa sawa.
Nitampigia simu. Nimwambie huyo kijana mjomba na nitampetipeti, alafu akisha kuja biashara yake imeishia hapo. Fanya mchezo. Hii uganga huu ndio unatuweka mjini huu.
Sasa
Sasa anakwambia ule ukale, ule ukale, ule.
yaani ukimwambia hivi anageuza hivi, ukimwambia hivi anageuza. Yaani sijui ni kwa nini. Ulokole watu wangapi waliookoka?
Tunamwambia mambo mazuri ya kilinge huku babake alikuwa na somo neno Biblia. Biblia ndio imemkuza.
Hapo sasa. Wakati kilinge hiki cha babake ndio kilichomkuza.
Sasa ngoja nikanunue vocha. Nimpigie simu.
Eti
Hihifadhi.
na hifadhi tena.
Hai.
Kuja niweke asije akaiona.
Mizigo yote umeshaweka tayari?
Ndio, nishapanga kila kitu na begi, kila kitu kiko sawa.
Ndio. Nashukuru sana. Sasa mimi nasafiri. Ninaamini hapa nyumbani patakuwa salama. Ukae vizuri na dada yako. Uangalie nyumba vizuri, mazingira yote yakae salama. Unajua wewe ndio nakutegemea hapa nyumbani. Na ukumbuke mama yako mdogo amekaribia kurudi. Kwa hivyo atakaporudi mtampokea, muendelee kushirikiana na dada yako, na kama kutakuwepo na jambo lolote basi tutawasiliana. Kwa kuwa nitakuwa napatikana, basi tutawasiliana kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri.
The Bible. Lina nguvu jina lako Bwana, lina nguvu